Yo, it's a boy.
Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mi naangalianga tu TV na kusikia radio tu.
Ama ni msemo ambao unatamba kwa sasa wake mstaafu Rais Uhuru Kenyatta pale aliposema kwamba yeye hataki mambo mingi, ni kutulia tu TV pale hivi na kusikiza radio, manake maisha ya sasa anataka hivyo. Ni Oga Obinna naye amekuja na video kama ile ile, manake wengi wanamsemanga sijui nini about dem wa Facebook mara lile, akaonyesha tu ametulia anasikiza tu ground. Basi ndipo watu wakaachia maoni yao kutokana na video hiyo ambayo ameachia, manake ni public. Tunaona kama pale Nairobi Gossip, naona pale hivi wakacheka sana hivi. Kuna Trudy Kitui akasema mimi hadi TV na radio sina, anasema tu analala tu, kumaanisha watu wataki mambo mingi sana hivi. Kuna Puri inasema eish handsome man, akamwambia pale Krashi dem Oga Obinna pale hivi. Kigalu akamwambia Oga at the top, na ulijuaje siku moja utakuwa top of the headlines in the entertainment industry? Nipe siri, ila naweza mwambia tu mambo kama haya wewe apango tu na Mungu, ila si jitihada zetu, manake kama na jitihada si wengine wetu pia wanafanya bidii sana, ila siku yako ikifika imefika pale hivi. Kuna Diana anamwambia continue uplifting others female comedians like her, we love you bro. Lithwan akamwambia sina story mingi pia mimi, akacheka pale hivi, manake watu wataki mambo mingi. Masi akamwambia internet sensation, so long as you are happy Mr. Handsome, mengine tuliwachome, wanyooshe kabisa mubabe. Akamwachia maoni yake pale hivi, manake unaona maoni ya watu imekuwa positive kabisa. Tunaona kama Tracy akamwambia wengine hatuna TV wala redio, tunategemea simu zetu, na usipoleta hizo story hata simu tuna avoid tu. Susan akamwambia hapa take your time, we are right here cheering you on, it is well, it is well. Pongeze tu akazipata. Maoni yako sijui ni yapi? Comment there below.